Haleluya. Naamini tumeamshwa salama. Kama umeamka salama, hebu tamka neno hili. Baba, asante kwa kuniamsha salama. Tamka tena, Baba, asante kwa ulinzi wako. Tamka tena, Baba, asante kwa upendeleo wako. Tamka tena, Baba, asante kwa mapenzi yako. Tamka tena, Baba, asante kwa neema yako. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kutufanya tena tuweze kuifikia siku nyingine ya leo ambayo Mungu ameifanya kwa mapenzi yake. Ni kwa neema ya Mungu tu tumeweza kuiona siku ya leo, na kwa neema ya Mungu ambayo alitukirimia, hakika hatuna budi kumwambia Mungu asante. Leo tutakwenda kumshukuru Mungu. Tutakwenda kumwambia Mungu asante kwa kujibu maombi yetu. Tutakwenda kumwambia Mungu asante kwa kujibu maombi yetu. Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 19, neno letu ambalo tumelisimamia ndani ya mwezi wa 8, nasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipua. Twende kumwambia Mungu asante kwa sababu yote ambayo Mungu ameyakusudia, tuamini kwamba yamefanyika, yametendeka na yamekuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Mungu kwa sala. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na tunakuja mbele zako tena alfajiri ya leo, tunakushukuru. Najua wewe ni Mungu, Mungu wa uweza wote. Najua wewe ni Mungu na ni Baba yetu. Najua wewe ni Mungu na mtawala wa yote. Najua wewe ni Mungu unayefanya yote. Najua uko ndani ya yote na unafanya yote, unaweza yote. Hakika tunakiri kwako ndiko kuna uzima, kwako ndiko kuna ushindi, kwako ndiko kuna baraka zetu, kwako ndiko tunakofichwa na kwako ndiko tunakolindwa, kwako ndiko tunakopata vyote vyema tunavyovihitaji sawasawa na mapenzi yako. Tunakubariki, tunakutukuza, tunashuka sana sisi watoto wako na tunasema sifa, utukufu tunarudisha kwako Mungu. Ikiwa ni siku nyingine tena ya leo, tunakwenda kusema asante. Asante e Mungu kwa majibu ya maombi yetu ambayo tumekuwa tukikuomba mwezi wa 8 na tutaendelea kukuomba ndani ya robo mwaka huu uliobaki. Asante kwa maombi yangu uliyoyajibu juzi. Asante kwa maombi yetu uliyoyajibu juzi. Asante kwa maombi yetu uliyoyajibu jana. Asante kwa maombi yetu utakayoyajibu leo, na asante kwa maombi yetu utakayoyajibu kesho. Asante kwa maombi yetu utakayoyajibu mwezi huu. Asante kwa maombi yetu utakayoyajibu ndani ya robo mwaka uliobaki. E Mungu, nasema asante kwa majibu ya maombi yetu. Ikiwa ni alfajiri nyingine Baba, tunakushukuru na kusema asante kwa kujibu maombi yetu, kwa yale yote tuliyokuwa nayo. Asante kwa malengo yote ambayo Mungu nimekuwa nayo toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8. Na kushukuru kwa sababu baadhi ya vitu katika malengo ninaamini umekwisha kuvitimiza. Asante Mungu kwa kujibu maombi yetu. Asante Mungu kwa ajili ya maendeleo yetu katika malengo yetu. Ninaamini Bwana, yale maendeleo tuliyoyaombea ndani ya malengo yamekuwa, yamefanyika na tutaona maendeleo makubwa katika malengo yetu. Tunakushukuru sana, tunasema asante. Asante kwa kujibu maombi yetu kwenye maono yetu. Tumekuwa na maono, na ndani ya maono kuna mipango, na ndani ya maono kuna utekelezaji. Tuseme asante kwa sababu umetusaidia kuwa na sehemu ya utekelezaji katika yale ambayo yapo yalipangwa katika maono yetu. Nasema asante, sifa na utukufu tunarudisha kwako, na hata yale ambayo Mungu hatujaona yakitimizwa katika maono yetu, Tunaamini Baba utayatimiza, kwa sababu wewe ni Mungu unaifanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Wewe ni Mungu mwenye mipango iliyokamilika, na ulilolipanga ndilo litakalotekelezeka, litakalotendeka, litakalofanyika, tutakalolifuata. Tunasema asante. Asante Mungu, ni wewe uliyetupatia dira ya maono, ni wewe uliyejua nini kinatakiwa kutimizwa ndani ya maono, ni wewe uliyejua kwamba nini kinatakiwa kisubiri ndani ya maono, ni wewe uliyejua kwamba tunatakiwa kufanya nini ndani ya maono, ni wewe uliyejua mpaka hapa tulipo na mpaka tunamaliza mwaka tutafanya nini, hatutafanya nini. Yote unayajua wewe, kwa sababu wewe uko ndani ya yote, unaweza yote, unafanya yote. Ila yale ambayo tujaona Baba yakitokea, tunaamini utayajibu na yatatokea na yatafanyika katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante sana. Asante kwa utekelezaji ambao tumekuwa nao. Baba, tunakushukuru. Umetupa nafasi ya kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa navyo kama wanadamu. Tunakushukuru kwa sababu tumetekeleza vyetu, na tunakushukuru pia kwa sababu tumetekeleza vyako. Tunakushukuru kwa sababu hata pale ambako tulitamani kutekeleza yako na adui akaingia tutekeleze yake, bado ulitusaidia kukataa kutekeleza ya adui na kukubali kutekeleza yako. Sifa na utukufu tunarudisha kwako Mungu, kwa sababu ni wewe Mungu utuwezeshaye kutekeleza yale tunayotaka kutekeleza. Hata adui alipoleta yake tuyatekeleze, uliingilia kati yale tunayotakiwa kuyatekeleza kwa adui, ukayafisha, ukayaharibu, ukatuwezesha tutekeleze yako na tutekeleze yetu. Baba, tunakushukuru sana kwa nguvu uliotupatia ya utekelezaji. Sifa, utukufu tunarudisha kwako. Asante sana Mungu. Ikiwa ni alfajiri nyingine, nasema asante kwa majibu ya maombi ambayo Mungu umeachilia katika maongezeko ya kile ambacho nimekuwa nikikitamani, maongezeko ya kile ambacho tumekuwa tukikitamani. Yamkini Baba, katika maono, katika ndoto tumekuwa na tamani kuona maongezeko ya baadhi ya vitu. Yamkini Baba ni maongezeko kwenye uchumi, ni maongezeko kwenye huduma, ni maongezeko kwenye kazi, ni maongezeko kwenye vyeo, ni maongezeko kwenye taifa, ni maongezeko makanisani, ni maongezeko katika maeneo mbalimbali. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa sababu ya kuyafanya hayo maongezeko yawepo. Maongezeko kwenye biashara, tunakushukuru sana. Tumeombea maongezeko na tumekuona ukifanya jambo jipya, na hata yale ambayo hatujayaona ukiyafanya ndani ya maongezeko, tunaamini Baba utayafanya sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Tunakushukuru sana Baba. Asante kwa kutuwezesha pia kuwa na ufanisi mzuri, utendaji mzuri katika viwango vya ubora, kibali kizuri. Tunakushukuru Bwana, ni wewe uliotupatia hiyo nguvu ya ufanisi. Tunakurudishia sifa na utukufu. Na hata pale ambako tumeshindwa kufanya vizuri na kwa ufanisi, tunaamini utaendelea kutusaidia kufanya vizuri kwa ufanisi. Sifa na utukufu tunarudisha kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ubora uliotupatia, asante kwa kibali ulichotupatia. Tunakushukuru Bwana, sifa na utukufu tunarudisha kwako. Asante kwa mafanikio ya kiuchumi, asante kwa kazi zote, asante kwa vipato vyote, asante kwa matumizi yote. Matumizi mengine yamkini Mungu yalikuwa tofauti na jinsi tulivyotarajia, lakini wakati mwingine tumekuwa na mahitaji zaidi ya kile tunachokipata. Pamoja na yote tunasema asante kwa sababu umetupatia kuongezeka bila kujua tutaongezekaje. Umetupatia kipato bila kujua kimetokeaje. Tunasema asante. Vipato vingine havitoshi, tunatumia fedha nje kabisa ya kipato tulichonacho. Katika vyote Mungu tunasema asante kwa sababu umetupatia hicho kipato na ukatuwezesha kukipata. Na wale ambao Bwana hawakuweza kutimiza, kutekeleza, kufanya vitu mbalimbali kwa sababu ya kipato, bado tunakuamini kwamba utakwenda kufanya, utakwenda kutimiza Ndani ya robo mwaka utakwenda kufanya, utakwenda kutimiza. Yamkini Baba kuna watu wamekuwa na plans mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza, kwa ajili ya kufanya vitu mbalimbali, na zile plan Mungu hazijawa. Tunaamini Mungu unayetusaidia kutekeleza, utatusaidia uchumi, utatusaidia fedha, utatusaidia kipato cha kutekeleza yale ambayo tunatakiwa kuyatekeleza. Hayo yote Baba, tunarudisha sifa, utukufu, heshima, mamlaka kwako. Tunasema asante katika eneo la elimu. Baba, tunakushukuru. Wengine walikuwa wamesoma, wamefanya mitihani, wamefaulu. Tunakushukuru Bwana. Hata tunaamini kwamba watoto wetu ambao wengine wanasoma, tunaamini watafanya mitihani na watafaulu vizuri. Tunakushukuru sana, matokeo yatakuwa mazuri. Tunakubariki sana. Yote tuliyoyaomba kwa habari ya elimu, Mungu, tunaamini umeyajibu, tunaamini umeyasikia, tunaamini umetenda, tunaamini umefanya, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru sana, tunashukuru sana, tunarudisha sifa, tunarudisha utukufu mbele ya madhabahu yako, tukisema asante kwa elimu, tukisema asante kwa elimu na maendeleo bora yaliyoko ndani ya elimu. Sifa, utukufu tunarudisha kwako. Tunaamini Bwana umewapa hata fursa walimu, umewapatia fursa hata viongozi, umefanya kazi kubwa Bwana. Chochote ulichokifanya mwezi wa 8 tunakushukuru. Chochote ambacho umekifanya mwezi wa 8, umetupa afya njema, tunakushukuru. Yale ambayo Mungu tumeyatamka siku ya leo kurudisha shukrani kwako, na yale ambayo hatukuyatamka, tunaomba Baba, tunaomba Jehova, tunaomba Elishadai, tunaomba Mfalme ukayakumbuke katika ufalme wako kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haikuwa rahisi, tunatambua, ilikuwa ni ngumu, tunatambua, lakini kwa neema yako, kwa uwezesho wako, umeyafanya yale yasiyowezekana yawezekane. Asante Mungu wa yale yasiyowezekana. Sifa na utukufu tunarudisha kwako. Wewe ni Mungu unayefanya yasiyowezekana yawezekane. Nasi tunaamini robo mwaka yasiyowezekana utaenda kuyafanya yakawezekana. Yamkini kuna wengine bado wanasubiri, kuna wengine bado wanangoja, kuna wengine bado wanang'ang'ania, kuna wengine bado wanatamani kuona kwa kadri moja moja anavyotamani. E Mungu, ukampe sawa sawa na imani yake. Ninakushukuru kwa sababu Bwana umefanya, umetenda, umetenda, umetimiza, umetimiza, umetimiza. Asante, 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 asante kwa kila jambo. Asante kwa kila jambo. Asante, asante, asante Bwana. Asante. Sifa, utukufu tunarudisha kwako Mungu. Tunasema asante. Na tunaamini kwamba kila kitu tulichokiomba kitafanya vizuri. Fikra zetu zitawaza vizuri, mawazo yetu yatafikiri vizuri, nguvu ya akili yetu itafanya kazi vizuri, utendaji wetu utafanya kazi vizuri, malengo yetu yatatimizwa vizuri, maendeleo yetu yataonekana vizuri ndani ya maono yetu, mipango yetu itafanya vizuri ndani ya maono yetu, utekelezaji utakuwa mzuri ndani ya maono yetu kwa jina la Yesu. Ufanisi wa baraka utakuwa mzuri, utendaji wa baraka utakuwa mzuri, ubora wa baraka utakuwa mzuri, kibali chetu kitakuwa vizuri, mafanikio yetu yatakuwa mazuri, uchumi wetu utakuwa mzuri, kazi zetu zitakuwa nzuri, vipato vyetu vitakuwa vizuri, matumizi yetu yatakuwa mazuri, ndoa zetu zitakuwa nzuri, mahusiano yetu yatakuwa mazuri, kizazi chetu kitakuwa vizuri, taifa letu litakuwa vizuri, makanisa yetu yatakuwa vizuri, imani zetu zitakuwa vizuri, mahusiano yetu na wewe yatakuwa mazuri kwa jina la Yesu. Chochote Baba tunachokisubiri, chochote Baba tulichokipokea, na chochote Baba tunachotarajia kukipokea, tunasema asante, asante, asante Mungu. Sifa, Utukufu na heshima tunarudisha kwako. Asante kwa wasafiri wote waliokwenda huku na kule wakarudi salama, tunakushukuru sana. Asante kwa watoto waliokwenda shuleni wakarudi salama, tunakushukuru sana. Asante kwa chakula, asante kwa maji, asante kwa mavazi, asante kwa malazi, asante kwa uhai, asante kwa uzima. Asante Mungu kwa kila kitu ambacho umekifanya ndani yetu kwa mwezi mzima wa 8, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunarudisha sifa na utukufu na heshima mbele ya madhabahu yako, tukiamini kwamba Mungu umekwenda kufanya na umekwenda kutenda yale ambayo hayajajibiwa. Ninaamini kwamba ni Mungu unayekwenda kuyajibu sasa na mapenzi yako. Nakabidhi yote mikononi mwako. Mratibu wetu ukaratibu sasa ratiba nzima ya siku zilizobaki mbele zako katika mwezi wa 8. Na ninaamini sasa Mungu utakwenda kuendesha mwezi huu katika sala, dua na maombi tuliyoyaleta mbele zako, sadaka na vyote Bwana tunavikabidhi mikononi mwako, tukiamini kwamba mwezi wa 8 tunakwenda kumaliza salama kwa ushindi, na tunakwenda Baba kukiri kwamba hakika umefanya, hakika umetenda, hakika umejibu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu imekuwa hivyo. Amen. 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 Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera kwa mwezi wa 8 wa ushindi. Hongera kwa mwezi wa 8 wa ushindi. Na Mungu wa mbinguni akubariki, akufanikishe kwa kila jambo. Endelea kuwa na imani. Endelea kuwa na imani. Endelea kuwa na imani kwamba tunaye Mungu wa yasiyowezekana. Tunaye Mungu wa yasiyowezekana. Ndiye Mungu tuliye naye. Yale ambayo umeyaona, yale ambayo hujayaona, mwamini Mungu katika yale ambayo hujayaona, kwamba Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana na atayafanya yasiyowezekana. Maana yale yanayowezekana kwa uwezo wetu tunayafanya kwa uwezo wetu, na yale ambayo hayawezekani kwa uwezo wetu anayafanya yeye Mungu wa yasiyowezekana yapate kuwezekana. Na afanye kwako hivyo, na wote tuseme imekuwa hivyo. Amen. Amen. Shalom, shalom. Nikutakie siku ya baraka yenye nguvu, ubora na mafanikio tele katika jina la Yesu Kristo. Tumalizie na ukiri wetu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen.